Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ni furaha iliyoje pale ambapo unakuwa katika familia fulani na ukaona kabisa kwamba wakwe zako wanakukubali. Hii imemtokea bibie Zari the Boss Lady, tofauti na wale wengine wote ambao wameweza kupata watoto na Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Hamisa Mobetto, lakini pia vile vile Tanasha Donna. Zari imeonekana kabisa kwamba nyota yake inang'ara sana tofauti na wengine. Bwana, hii ni kwa nini? Kabla ya yote naweza nikasema hapa hapa utaujua ukweli wote. Cha kufanya ni kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, ili uweze kuwa mwanafamilia na mtoto wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe na kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma. Bwana, jambo kubwa ni kwamba wengi wanajiuliza, ina maana kwamba Mama DANGOTE ndo kweli yeye ambaye aliamua kwamba Diamond Platnumz aweze kuachana na Tanasha Donna? Hilo ni swali gumu, na hata ukiweza kumuuliza mtu yoyote yule atakuwa hana majibu. Ukweli anao yeye mwenyewe Mama DANGOTE, lakini pia vile vile Tanasha anaweza akatuambia ni nani ambaye aliweza kumuondoa pale ambapo alikuwa na mahusiano na nguri huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu hizo hata story zimekuwa zikivuma sana. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema kwamba Uncle Shamte ambaye ni mume wa Mama DANGOTE kwa sasa aliweza kufunguka na kusema kwamba Mama DANGOTE au mke wake hahusiki kwa lolote katika mahusiano ya watoto wake, kwa maana ya Esma Platnumz na Diamond Platnumz. Hivyo basi watoto wanavyokuwa wameamua, basi wanakuwa wameamua, yeye kazi yake huwa anakuwa ni mshauri tu. Bwana, hilo jambo naweza nikasema kwamba sasa limefikia tamati, kwa sababu Mama DANGOTE mwenyewe ameamua kufunguka kwa kinywa chake, lakini pia vile vile Uncle Shamte kwa kuonesha mapenzi ya hadharani kabisa kwa mkamwana wao. Hapa namzungumzia Zari the Boss Lady, kwa maana ya kwamba Zari tunatambua kabisa kwamba aliweza kuleta watoto wawili ambao ni baraka na tunu kubwa kabisa katika hii familia, ambapo kijana wao hakuwa na mtoto, lakini Zari aliamua kuwabarikia, na hivyo basi Mama DANGOTE kupata wajukuu kutoka kwa kijana wake Diamond Platnumz ambaye ni kijana pendwa kabisa. Unaambiwa bwana, kwenye ile familia Diamond Platnumz ukimgusa tu na Mama DANGOTE akisikia moto wake sijui ni nani atauzima. Kwa hivyo basi Mama DANGOTE amekuwa ni mvumilivu pale ambapo anakuwa anasikia kashfa na shutuma zote ambazo zinakuwa zinamfikia kijana wake, yeye hupiga moyo konde. Bwana, jambo kubwa naweza nikasema hii familia imeweza kufunguka mambo mengi na mazito kuhusiana na kumpokea na kumkubali Zari the Boss Lady ambaye yupo huko nchini Afrika ya Kusini. Hem, just imagine kwamba mtu yupo Afrika ya Kusini mbali kabisa, lakini nyota yake inazidi kung'ara, lakini pia vile vile kwa maana ya wazazi wa mume wake wanamkubali sana Zari, pia vile vile watoto wake ni bahati kubwa zaidi kuwa wanapendwa na hii familia. Unaweza kujiuliza maswali mengi sana. Hamisa aliweza kumkosea nini Bi Sandra au Mama DANGOTE? Kwa sababu swala zima la Hamisa ni jambo au fumbo zito, au kwa maana ya kiza kinene, kwa sababu leo hii tunaona Hamisa mtoto wake hajawahi kupostiwa wala hajawahi kukubaliwa na bibi yake hata siku moja. Hilo ndilo swali ambalo watu wamekuwa wakijiuliza. Lakini naweza nikasema Mama DANGOTE mwenyewe ameweza kufunguka na kusema kwamba muda utakapowadia yeye ataelekea nchini Afrika ya Kusini. Kama Zari atakuwa hajaamua kuja huku, yeye atakwenda kwa sababu amewamisi sana. Lakini pia vile vile Uncle Shamte amesema anakwenda kwa mke wake mdogo ambaye ni Tiffah Ki. Asili yetu ya Waafrika tunaamini kabisa kwamba kuna utani ambao huendelea baina ya babu na mjukuu, pia vile vile bibi na mjukuu wake, kwamba mume na mke, na hicho ndicho kitu pekee ambacho wao wanakiendeleza. Mimi naweza nikasema hii familia imekuwa ikipenda sana upande mmoja, kwa maana ya upande wa kwa bibie Zari the Boss Lady. Mambo mengi wamekuwa wakifunguka, lakini pia vile vile Juma Lokole juzi aliweza kufunguka na kusema kwamba moja dramas kubwa ambazo huwa akizifanya ni huwa anakuwa ametumwa, na hivyo basi unaweza ukaona kabisa kwamba kama Juma Lokole anatumwa kwa ajili ya kuweza kummwagia sifa bibie Zari, kuna nini hapo? Ina maana kwamba huu ni mtego labda ambao uliwekwa kwa ajili ya kumnasa Zari aweze.
Kurudiana na Diamond Platnumz. Lakini siri ambayo nakuibia wakati huu ni kwamba Zari alikuwa na yeye ameweka mtego wake kwa ajili ya kumnasa mtu mzima Diamond Platnumz, lakini hivyo hivyo pia familia hii waliweka mtego kwa ajili ya kumnasa Zari. Unaweza ukaona kwamba wote walikuwa wametegeana mitego. Hawa bwana wanapendana, Zari anampenda Diamond Platnumz, lakini pia vile vile Simba yeye anampenda Zari. Kwa hivyo basi ni watu wawili ambao wamekutana, bondi zao zimeweza kumechi na hivyo wanakuwa vitu vyao wanavyovifanya vinaenda vizuri zaidi. Lakini issue nzima ya Mama DANGOTE kuweza kusema kwamba Zari ndiye mkamwana wake ambaye anamtambua, hivyo basi hiyo imetosha kuonesha kabisa kwamba huenda hii shinikizo la Tanasha kuweza kuondoka pale kwa Diamond Platnumz lilikuwa ni kweli limetoka kutoka kwa Mama Diamond Platnumz na Esma ambaye ni dada yake au wifi yake Tanasha. Hivyo basi kwa sasa kulikuwa na uvumi mkubwa ambao ulikuwa ukiendelea na kusema kwamba Diamond Platnumz anakwenda kulipa mahali, na hilo lilikwisha thibitika, na sasa naweza nikasema kwamba wanakokwenda kulipa mahali ni nchini Afrika ya Kusini na si kwingineko. Kwa hivyo unaweza kuona ni bahati iliyoje, Zari anazidi kupewa nafasi kama mke mwema au mke ambaye anapendwa zaidi katika hii familia. Mashabiki pia wamekuwa wakifunguka mengi, na mashabiki wanaipenda sana hii familia ya nchini Afrika ya Kusini kwa sababu wanaamini kabisa kwamba Diamond Platnumz alipoteza kitu kikubwa pale ambapo aliamua kuanzisha mahusiano mengine na hivyo basi kubwagana na Zari. Ingawa kwamba Zari na yeye ni mtu ambaye kiukweli hatuwezi kusemea kwa ubaya, ana mapungufu yake, lakini kwenye swala zima la yeye kuwa na Diamond Platnumz, hilo ni jambo ambalo kiukweli kila mmoja analipenda na wengi wamekuwa wakilizungumzia vizuri zaidi. Mimi naweza nikasema hapa labda nitoe nafasi kwa mashabiki ambao wanaikubali hii kapo, na mmoja wa watu wachambuzi wa mahusiano waliwahi kusema kwamba moja ya kapo gold ambazo ziliwahi kutokea hapa nchini Tanzania ni kapo ya Diamond Platnumz pamoja na bibi Zari the Boss Lady. Unaweza kuona moja kwa moja kwamba hili swala liko serious zaidi, lakini mimi naweza nikasema kama wewe kweli ni mshabiki wa hawa watu, unaweza uka drop comment yako sehemu ya comment section, la hivyo basi unaweza ukafunguka kila kilichopo ndani ya moyo wako na nini ulikuwa unawishi. Kama pia na wewe huwishi watu hawa waweze kurudiana, unaweza uka drop comment yako, na pia vile vile unaweza ukafunguka ni kwa nini hupendi hivyo. Lakini kama unapenda, unaweza pia uka drop comment yako sehemu ya comment section. Uwanda ni wako. Matukio Online TV inazidi kuwajali watu wake, na hivyo basi kuweza kupitia maoni mbalimbali, na leo hii naweza nikasema inaweza ikawa ni siku muhimu kabisa. Basi kupitia Mama DANGOTE na Uncle Shamte ambao kiukweli wamekuwa wakifanya vijana wao wazidi kushamiri siku hadi siku, hilo ndilo ambalo limejili na watu wakaja na kusema kwamba kama kweli Mama DANGOTE anapenda vijana wake waweze kurudiana, basi afanye mchakato Diamond Platnumz aweze kulipa mahali na aweze kuvuta jiko ambaye ni bibie Zari the Boss Lady, na akawa mke halali na wandoa, na wafunge ndoa ili iwe kisheria na iwe kidini zaidi. Hiyo jambo imeonekana limewavutia mashabiki wengi. Sasa sijajua kwa upande wako wewe, mdau wetu mkubwa kabisa, hilo unalichukuliaje? Kama bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma. Lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata updates zote ambazo zinakuwa zinapatikana ndani ya Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.